Wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF, ambapo wanachama 14 wa kikundi hicho wamekabidhiwa shilingi 240,000 kila mmoja ambazo zimetokana na makusanyo ya shilingi milioni 3. Mwenyekiti wa kikundi hicho Bi Asha Suleiman Ali na baadhi ya wanachama wanaelezea maendeleo ya kikundi chao.
Kwa kila wiki siku ya Jumatano tunaweka shilingi 3,000. Tunafanya mradi wa kukopeshana. Tunanunua kama madira, mabusati, vyombo, yani tunacho sabuni, tunakopeshana. Kwa kila tunachokopeshana tunatia faida shilingi 2,000.
Afisa ushirika wilaya ya Magharibi A ndugu Kasim Ali ni msimamizi wa kutoa mafunzo na ushauri kwa vikundi vya ushirika.
Za uwekaji wa akiba na kuweka na kukopa utakuwa unaendelezwa. Sasa ushauri wangu katika ushirika wa Subira unatakiwa, ikiwa tutakubaliana au mtakubaliana, isiishie hapa, tutoke zaidi kuweka pesa zetu katika taasisi za fedha.
Mbali na kuweka na kukopa, kikundi cha Subira Njema kinajiendeleza kwa kilimo cha mboga mboga katika bonde la Kijito Upele, ikiwa ni sehemu ya kisaidizi kwa mahitaji madogo madogo kwa wanachama hao. Naibu Sheha pamoja na afisa kutoka TASAF wameelezea kuridhishwa na uendeshaji wa kikundi hicho cha kina mama.
Sheha wetu yuko bega kwa bega na wanatasafu kwa hali na mali, wakamwendea wakati wowote, saa yoyote, yuko na, tunaenda nao sambamba. Mimi ni msaidizi wake tu, lakini mwenyewe anakuwepo hapa kwa shida yoyote, anashirikiana nao.
Kwa hiyo wale ambao bado hawajaanza vizuri, tunawashauri, tunawashajihisha na wao waendelee kujiwekea akiba. Kujiwekea akiba na kukuza uchumi wa kaya. Watu wanasema haba na haba hujaza kibaba, kwa sababu unapojiwekea akiba na kukopeshana, basi mlengo anapata fursa ya kuanzisha malengo yake.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.